Dada alipoona mwamba kapanic, ikabidi amchape mabusu ya pale pale, huku Tomboy akishuhudia tu. Udhaifu wa mwanaume si unaujua bana. Ikabidi wapandishe zao gorofani huku wanamalizana na mabusu kama yote. Tomboy anawasindikiza tu kwa macho huku roho inamuuma, sasa atafanyaje? Huyu bidada anaitwa Hosana, ukimwangalia ni kama dume hivi kwa muonekano wake, wanamuita Tomboy. Unaambiwa amejichanganya na wahuni. Huyu bidada ananyanyua vyuma na wala haogopi tena mbele ya wahuni. Vuta picha bwana, ndio pisi yako hii. Alafu wewe upo upo tu msela, hata chuma ulijui. Ghafla rafiki yake anaitwa Viki anakuja na kumwamuru aache anachokifanya kisha waondoke. Baada ya makelele mengi, Hosana ikabidi awaage wachizi wake na nini, alafu kisha kaondoka. Amefika nyumbani, Viki akawa anamlaumu sana Hosana kwa kujichanganya na wahuni kwenye gym za vichochoroni badala ya kwenda kwenye jimu maalumu na sio hizo za kujichanganya na watu kama wale. Hosana ikabidi amuulize, kwani wale watu wako vipi yani? Yani mpaka unailaumu namna hiyo, kwani wako vipi? Viki akamwambia, sikiliza Hosana, wewe ni mwanamke na wale ni wanaume na sio kwa mazingira yale. Tomboy akamuuliza, hebu niambie wana tatizo gani? Niambie. Viki akaona isiwe kesi. Kama ni sawa kwenda kwenye mazoezi basi vaa hata nguo nzuri, sio hizo nguo zako ulizovaa, sare zako za michezo. Unaambia Tomboy akamwangalia Viki kisha akamwambia, unajifanya wewe mshauri wakati unasumbuka kwenye mahusiano. Yani kazi unakushauri wengine tu wenzio, kwa nini usijishauri mwenyewe? Viki akamwambia, mimi nimeamua kukushauri tu kwa wema. Mbona watu wa mitandaoni huwa wanashauri watu wengine kuhusu mahusiano japo wao wanasumbuliwa? Basi wakawa wanataniana na nini pale, siku ikaisha. Kuna huyu mwamba gari lake limezingua, anajaribu kuwasiliana na fundi wake, naye fundi naye akawa anamzingua. Ile ametoka kuongea na simu tu, si akashika simu kama yai bana. Muni mmoja akapita nayo. Kwa bahati nzuri Tomboy ndio kitaa chake kile. Ikabidi amuingie bwana kibaka mporaji hadi akamkamata, akarudi na kumpelekea mwamba simu, kisha akamuuliza gari ina tatizo gani? Mwamba akajibu pale kwamba sielewi. Tomboy ikabidi aicheki na kugundua kuwa tatizo ilikuwa ni terminal za betri zimelegea na nini, mafundi wenyewe mtakuwa mnaelewa. Akamwambia mwamba awashe tena chuma, ile kuwasha tu kitu kikatiki. Basi mwamba akafurahi na nini, gari lake limewaka na kumshukuru bidada. Ikabidi wafahamiane pale. Mwamba akajitambulisha kuwa anaitwa Brian na Tomboy naye akasema anaitwa Hosana. Basi wakafurahi kujuana, ila kwa Tomboy akafurahi zaidi kwa sababu kukutana na msanii maarufu na mwigizaji ambaye anamkubali kinyama na anapenda kucheck sana movie zake. Akawa anaondoka pale huku anajifutafuta akimtazama mshikaji. Akarudi mpaka home na kuanza kumsimulia Viki stori nzima hadi kukutana na yule msanii. Viki akamuuliza, kwa hiyo ulifanikiwa kuchukua namba yake ya simu? Hosana akasema hapana, nilimsaidia tu, lakini nilimfuata kinyume hadi nikajua anapoishi. Asubuhi wakajifanya wanafanya zao mazoezi na nini, wakapita hadi anapoishi mshikaji ili tu wamwangalie na nini wajuane naye. Ile wanafika na mwamba naye ndo alikuwa anatoka zake kuelekea kwenye mishemishe zake. Siku ya pili bidada akapita tena yeye akiwa peke yake. Siku hiyo getini kwa Brian akaona tangazo kuwa mwamba anatafuta dereva, na Tomboy akaona hii ndio nafasi nzuri, ikabidi atimbe hadi ndani. Kumbuka Tomboy amedata kabisa na huyu mwamba kinyama yani haelewi, yani kaoza kabisa. Alipoingia ndani na kujieleza, mwamba akamkubalia na kumwambia kazi umepata, waanze kazi J3, atakuwa anamlipa 100,000 kwa mwezi. Bidada akakubali kabisa kwa sababu yeye tatizo hana shida ya pesa bwana. Bidada japo kuwa ni tomboy ila ana maisha mazuri sana. Yani ana mawe balaa. Nikisema mawe sio yale ya Mwanza, namaanisha maela, mapesa mzee. J3 kafika, bidada akatinga kazini akiwa amepigilia pamba za kiume mpaka mshikaji mwenyewe akashangaa. Habari za asubuhi boss. Salama. Akamuuliza bibie, imekuwaje umepigilia nguo za kiume? Bibie akasema nisamehe tu bosi wangu. Mwamba akaona isiwe shida, aziendeshi nguo. Sawa, twende zetu. Kumbe mwamba alikopa gari, mwisho ikawa alipii. Na unajua wasanii wanavyopenda maisha mazuri, wenye magari na nini, magari wanafanya kukodisha, wenye gari bwana wakalifuata gari lao. Bibie mchezo mzima alikuwa anashuhudia. Mwamba alichanganyikiwa hadi akaingia ndani kwa hasira. Ikabidi ampigie bosi anayekodisha yale magari kwamba arudishiwe gari kwa sababu kuna shughuli ya muhimu anaenda na hawezi kwenda bila gari. Tomboy akamwambia si uchukue taxi au Uber. Mwamba alimkata bibie jicho hilo. Unasemaje? Bibie akasema hey, chukua Uber. Mwamba akasema yani mwigizaji mkubwa kama mimi niende kwenye sherehe na Uber taxi? Mimi ni brand, siwezi kwenda hivyo. Kuna kampuni nimeingia nazo mikataba, zikiniona naingia mjengoni na Uber taxi, unadhani zitanifikiriaje? Hebu kuwa na akili basi. Bibi akasema do, basi ni huzuni kwa kweli. Kesho yake Tomboy akatinga ofisini. Mwamba akamwambia wewe umefuata nini? Unajua gari hakuna. Bibi akamwambia usijali, mimi naweza kukupatia gari. Mwamba akashangaa, gari yani unawezaje? Bibi akasema ninaweza kwa sababu ninajua mahali pa kupata gari, nina uzoefu wa magari, hivyo nipe tu siku ya leo, kesho nakuletea gari. Mwamba akamwambia bibie, sio nawekeza mawazo, gari ipo afu kesho unanizingua. Bibi akasema wewe sikilizia, Basi bwana, baadaye jioni, hata siku haijaisha, bibie akamletea Mwamba gari. Jamaa ile kulitazama tu akuamini kile alichokuwa anakiona. Oh, sio mbaya lakini. Hebu funguo iko wapi? Funguo bwana akapewa. Baadaye akamuuliza bibie, sasa tunawezaje kurudisha ile gari? Bibie akamwambia, wewe usijali, utakuwa nalo hadi utakapopata tena gari lako. Mwamba akashangaa kivipi yani? Bibie akaendelea kumchana Mwamba kuwa ana rafiki yake ila yuko nje ya nchi. Hivyo aliongea naye na kumwomba gari lake na akakubali. Mwamba akamwambia, unajua nini? Nina wazo. Nataka tutoke. Bibi akasema, unamaanisha deti sio? Mwamba akajibu ndio. Bibi alitoka na furaha kinoma. Baadaye kwenye makutano unaambiwa deti, Tomboy akatinga na suti. Anaenda kanisani mpaka Mwamba akashangaa, suti kweli? Wakati anaendelea kumshangaa bibie, kumbe Mwamba alikuwa na mpenzi wake ameishamuita. Akaja bwana huku bibie akitingisha. Tomboy ilimuuma ile sana, na ukizingatia anampenda sana huyo mshizi mpaka kutoa gari lake alafu linakuja kubeba michepuko. Baada ya michana wakarudi na bosi nini akiwa amelewa balaa, akumpeleka hadi chumbani kwake. Asubuhi Mwamba kaamka akamkuta Tomboy kalala kwenye sofa, alafu kajiachia nyashi kaiweka juu juu tu kimitego, mpaka ikabidi asogee atazame vizuri. Yaani mtoto kumbe amebarikiwa nyashi, alafu anajikuta wa kiume. Wakati anamshangaa bibi ameamka bana. Bibi akaamka na kuvaa zake na kusepa. Kesho yake Tomboy anarudi kazini sasa, akakuta ugomvi bana. Mwamba alijua kuwa mwanamke wake ana mwanaume mwingine kwenye simu. Basi bwana Mwamba akawa anamsema nini hasira nini mpaka akaamua kumuita bibie kahaba. Bibie naye akakasirika na kumchapa Mwamba kofi. Mwamba akapaniki bana. Bidada alipoona Mwamba kapaniki ikabidi amchape mabusu ya pale pale, huku Tomboy akishuhudia tu. Udhaifu wa mwanaume si unaujua bana. Ikabidi wapandishe zao gorofani huku wanamalizana na mabusu kama yote. Tomboy anawasindikiza tu kwa macho huku roho inamuuma, sasa atafanyaje? Umetoa hadi gari na bado hata Mwamba haogopi yani. Anafanya ule uchafu mbele yake. Siku ikapita, Tomboy akiwa ametulia akimsubiri bosi wake. Mara akaja rafiki yake akakutana na chuma kimetulia kwenye sofa, kimepiga pigo fulani hivi za kiume. Akawa anashangaa tu, vipi naweza kumwona Brian? Kabla hajaambiwa Brian yuko wapi, Brian mwenyewe akatokea. Ni aje mzee, fresh, uko poa poa, naona unazidi kutupia tu. Amna, kawaida. Osana, hebu nenda kawasha gari. Bibi Osana akatoka pale. Poa poa, maliza basi, mimi niko nje hapo. Jamaa inavyoonyesha kamuelewa sana Tomboy wetu. Ikabidi amfuate tu nje. Mambo, samahani, naitwa Dami. Okay, mimi naitwa Osana. Osana, acha niotee, inamaanisha sifa eh? Ndiyo sifa. Dami akamwambia bibie, naweza kupata namba yako? Bibie akamwambia ya nini? Dami akasema ni kukujulia tu hali, kujuana zaidi. Bibie akasema kweli? Ningekupa ila siwezi kutoa namba kwa sasa. Dami akamuuliza bibie kwa nini? Bibie akamwambia siwezi kutoa namba nikiwa kazini. Dami akamwambia lakini sasa hivi sio muda wa kazi. Bibie akamwambia hiyo haijalishi. Mwamba kakataliwa bana. Bibie akaondoka kisha akamwambia uwe na usiku mwema. Yaani unakataliwa na unaagwa kabisa. Mwamba akasema sawa, hamna shida, ni swala la muda tu. Akasepa zake. Mwamba Dami ya kukata tamaa kabisa akaamua kumfuata bibie hadi mtaani kwake anakwendaga kupiga zake tizi. Bibie akashangaa, wewe umefuata nini hapa? Mwamba akamwambia nimekuja kufanya mazoezi. Bibie akasema isije kuwa unanifuatilia. Mwamba akaenda zake kubeba chuma bwana. Amepiga chuma moja tu akashindwa. Wacha bibie acheke. Basi wakatoka nini na kupiga mastori kidogo, japo bado bibie alikuwa akimkazia sana Mwamba. Leo hii Mwamba Brian alikuwa na shida ya fedha, akawa anajaribu kukopa kwa washikaji zake baadhi yao, lakini kwa kila mtu akawa anampiga chenga nini, si unajua tena. Sasa kumbe Osana alikuwa anasikiliza, akamfuata Mwamba na kumwambia hiyo hela yeye atampatia. Mshikaji akazidi kushangaa, kweli? Bibi akamwambia wala usihofu, mimi kama nilivyokuambia ni fundi wa magari, hivyo ninaweza kuipata hiyo hela. Mwamba akamwambia unaweza kupata milioni 5? Bibi akasema we niamini na usubiri uone. Bibi akarudi nyumbani na kumsimulia rafiki yake Viki. Viki akamwambia wewe hivi una akili kweli? Mtu umempa gari, hela yako yenyewe mshahara mpaka leo 100,000 hajakulipa, na unataka pia kumpa hela tena milioni 5 kwa sababu ya mapenzi tu. Bibi Osana nadhani anasikia basi hakuelewa moja wala mbili. Sasa leo yuko kwenye gari anamsubiri tajiri yake, mara anashangaa kumwona anaingia na mwanamke mwingine. Kutazama vizuri kwenye kioo, si anamuona rafiki yake Viki, akajua kioo kama kinadanganya vile. Ikabidi atazame live nyuma, hakuamini rafiki yake kabisa Viki. Wewe unadhani nini kitatokea hapo? Nakuletea sehemu ya pili sasa hivi. Weka komenti yako hapo chini, niambie unahisi Osana atafanya nini. Cha msingi ni wewe kusubscribe tu channel yetu ya Kingsonjr ili kupata burudani zaidi, ili sehemu ya pili tutakapotoka basi tuweze kuwa pamoja.